Ninachopenda mkubwa kwamba
Sasa mama
unaithaminisha comedy mkubwa. Hongera sana.
Eh bana, Shwari.
Salama mkubwa.
Kama kawa. Tunaweza kusema unajua uthubutu, amethubutu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa support aliyopata ni kitu kikubwa naweza kusema, na watu wanaofanikiwa ni watu wanaothubutu.
Kabisa.
Haijalishi support ya mwanzo imekuwa na udogo au ukubwa kiasi gani. Muhimu watu wamekuja, wadhamini wamempa, amepata sponsors. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Naamini hii itaenda kumjenga na itawapa confidence na comedian wengine waweze kufanya vizuri, au sio?
Katikati ya show Baba Levo ameposti kwamba Said Said nafikiri atakuwa amejifunza kwa sababu show yake imebuma, alafu anaonekana kwenye kila bar. Wewe neno lako ni lipi kwa mdogo wako, kwa sababu ndo kwanza ameanza, alafu amepata comment kama vile?
Kama nilivyosema, hii ni show yake ya kwanza. Hata angepata watu watano bado amejaribu kufanya kitu, umeshanielewa?
Yeah.
Kwani Said saizi nyinyi mmemjua ana muda gani? Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kwenye industry unapoongelewa either unaongelewa kwenye upande kwa vibaya au kuzuri, hapo ndo unapo grow sasa, unakuwa star. Kwa hiyo maneno hayatakiwi kukukatisha tamaa, na I mean, kila mtu ana uhuru wa kuongea kila anachojisikia.
Yeah.
Baba Levo ana issues zake tu na Saidi, unajua hivyo game sometimes lazima ichangamke.
Matani. Yeah.
Pengine pia yeye anavyoongea ndo watu wataendelea kumfuatilia pia kujua Saidi kafanya nini na nini. Kwa hiyo so far mimi naweza kusema ni kwamba amefanya kitu kikubwa na kizuri.
Sawa, tuje kwenye maisha ya kawaida Ommy.
Ommy,
Wewe ni rafiki wa karibu sana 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 na msanii Diamond Platnumz. Na tuliona picha zilisambaa kwamba ameoa kimya kimya. Basi tupe hata za ndani kidogo, reception lini?
Ya nini?
Ya Diamond na Zuchu?
Hiyo mwenyewe atatangaza. Nafikiria msubirie.
marafiki zako Jux ameshaoa pia, Diamond pia, wewe vipi?
Yangu ndo inakuja sasa.
Lini yako bana?
Mimi naweza nikapost hapa anytime.
Ommy, kwa kumalizia hili kuweka mashabiki sawa, waliweza kuona wewe na Marioo kama mikono ilipishana hivi kwenye
Yangu ndo inakuja.
Haya, kwenye harusi pale JP.
harusi ya Jux. Labda hichi kitu yeah.
Haiwezekani.
Kama kuna namna kama mikono ilipishana hivi lakini
Yani Marioo ulikuwa unamuita umsalimie, lakini yeye design kama alikuwa yuko busy.
Huyo basi sasa niwaambie kitu kimoja. Kama kuna wasanii na haiwezi kupita siku mbili au tatu asijaonana naye. Yaani lazima tuonane, ni Marioo, ni mdogo wangu.
Mario.
Unaona hapa jana tu hapa alinifuata nilipokuwa na nikawa namfanyia challenge promo.
Ndio ile mkarekodi ile nani challenge.
Ni yeye alinifuata. Tukaona ni mdogo wangu mimi, yani huyo ndo sina shida naye kabisa. Na hata kwenye project ambazo nazofanya ameniandikia ngoma kama mbili. Kwa hiyo maybe I don't know, labda tulikuwa tu kwanza mimi hata sijui hicho mnachokizungumza ndo nasikia sasa hivi.
Lakini hiyo clip uliiona? Hiyo clip kweli?
Sijaona hata kuona. Siwezi kuwadanganya.
Pia Ommy Dimpoz
Tuliongea mbona pale, na kuna time alikuja akanifuata tukaongea.
Yeah.
Yeah, hata wakati anapokuja alivyokuwa anakuja harusini alinipigia simu mimi niliongea naye kwamba vipi bro ushafika? Sasa sijui nyinyi, unajua shida yenu mnatengeneza sana story. Sijui hiyo kitu mmetoa wapi.
Sawa, Ommy, lakini hili pia kwa mashabiki zako ambao wanazijua hizi taarifa kwamba hauko sawa na tajiri yako ambaye ni rafiki yako wa karibu sana.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Nani alowaambia hiyo story?
Hizi story ambazo zinaendelea mitandaoni, Ommy hayuko sawa na tajiri yake.
Ngoja nikuulize. Sasa nawauliza tu kitu kimoja. Wapi nyinyi mmemsikia kasema sehemu au?
Sasa tajiri hawezi kuongea wala kuweka mambo.
Hawezi kuongea vipi sasa? Hana mdomo.
Lakini
Msisikilize mambo.
Maana tajiri hata ukimuuliza mambo ya Yanga anakujibu kitajiri.
Subiri, subiri. Ndio maana nasemaje, msipende kusikiliza kila kitu cha mitandaoni. Umeshanielewa? Mtandao mtu anaweza akakurupuka tu na story yake huko akaja akaongea kitu, haisaidii kitu. Nitachoweza kuambia. Katika binadamu watatu unaowajua wewe hapa duniani wenye roho nzuri ambao mimi nimewahi kukutana nao, yani yeye yupo katika hao watatu.
GSM.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kwanza hivyo vitu unavyovisikia, hizo story unazosikia sio za kweli, hawezi kufanya kitu kama.
Bado unafanya kazi GSM wazee kama market?
Of course, kwani kuna sehemu nimeandika sifanyi kazi?
Mara watu wamefukuzwa.
hili swali nafikiri utakuwa umekutana nao sana.
Ile ni familia yangu.
Hili swali utakuwa umekutana nao sana.
Yaani sikiza, GSM sio kampuni kwangu mimi, ni familia. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna mtu anaachanaga na familia yake?
Hapana.
Hapana.
Ommy, hili swali nafikiri utakuwa umekutana nao sana. Watu wanauliza sana kwamba Ommy anaweza kakaa hata miaka 6 asitoe ngoma, lakini anaishi maisha luxury kama vile yani because you are smart.
Because I'm smart. I'm too smart. So if you are smart, unaweza kuwa kama mimi because I'm smart.
Toa funzo basi kwa
Situmii nguvu.
Natumia akili.
Akili nyingi.
Ukiishi kwa akili utaishi milele.
Wafunze basi na wadogo zako watumie hizo akili.
Kujifunza.
Watumie hizo akili wadogo zako.
Bana, asanteni jamani.
Shukrani sana.
Sinione hivi. Kwa hiyo wakati ule sasa naanza kujitafuta, inabidi nirekodi mwenyewe, nafanyaje? Kwa nikaanza kutembea tembea nini ma studio studio sana. Kumbuka Dully alikuwa ana studio Tabora. Siku hiyo inabidi pia tuweke na msanii hata mpya, isionekane tu hawa kina Ndaro, kina Steve, lazima tuwape nafasi na watu wengine pia tu balance kidogo. Kwa hiyo kwenye kubalance ndo akaja Said Said, akasema huyu nani tena? Nikamwambia bwana huyu dogo mkali huyu. Nikamwambia kweli eh. Basi nakumbuka nikakutana naye mimi binafsi. Nilipokutana naye nikamwambia mdogo wangu tunataka tukupe nafasi uperform. Na hapo hatukujua kwamba bado hatukufikiria anatakiwa perform mbele ya Mheshimiwa Rais. Sababu hata sisi wenyewe hatukujua kama rais atakuja. Kwa hiyo tukasema tutamweka tu kwenye performance. Sasa Saidi alipokuja nikamwambia okay, unaweza kuniperformia labda ikipikwa chai pale, Dully anaweza ananiita njoo. Ananiambia sikiliza, zunguka huko kule nyuma nimekuwekea siagi. Kwa hiyo alikuwa ananipendelea, yani alishaona huyu dogo atakuja kuwa star. Kwa hiyo yeye ndo akanitambulisha kwa KGT ambaye ndo alinitengenezea wimbo wa Nainai. Kwa hiyo bahati nzuri ni KGT alikuwa pia producer wa Ali Kiba, na jina la maana sasa sikuwa niita Ommy Dimpoz. Dully aka sometime kuniita Ommy Dimpoz anaona yani wewe Poz kwa Poz njoo. Kwa hiyo hata lile jina Poz kwa Poz ilikuwa ni Dully Sykes. Kwa hiyo maisha ndio hivyo jinsi yalivyo, sometimes tunasaidiana na inabidi tupeane maua pale panapostahili. Sasa leo ni siku ya mdogo wetu Said Said. Na Said Said nilimfahamu kiukweli nimeenda kwenye show kadhaa za Cheka Tu, lakini sikuwahi kuona show ya Said Said. Nimemfahamu wakati tulipoanzisha tuzo za comedy. So siku moja, maana hakuwa nominated kabisa, hakuwepo kwenye any category. Kwa hiyo nikawa naongea na Clay wa Cheka Tu. Tukawa tunapiga tunaongea.
ST Bongo, nyumbani kwanza.